Nakuja kwenu na unatoka wapi tena?
Mimi naelekea hapo gengeni, ila kwa kuwa umekuja ni vizuri kuongoza nao. Tena unasemaje?
Ah, mimi nimekuja tu kukusalimia, maana nimekutana na mama njiani ameniambia niwahi kurudi. Na nyumbani hamna mtu yoyote, sio mama sio baba. Kwa hiyo kama tunaongea tuongee tu chap chap, mimi niwahi kuondoka.
Sasa kama wewe umetoka na mama yako ametoka, dada yako si atakuwa yupo nyumbani au utakuwa unaniambia hajarudi mpaka leo?
Wewe nao unajizima data? Wewe si ndio ulioniambia kwamba dadangu amefungiwa ndani na mwanaume? Basi mpaka leo hajafunguliwa, ipo huko huko.
Wewe naye dada yako kiboko tena ameshindikana.
Eh, wewe nao umekuwa kama askari mpelelezi sasa hivi. Kama unaenda kuchukua mkeka chukua tuongee, kama unaenda gengeni mimi rudi zangu nyumbani.
Ah, sawa, sasa nikachukua, sije kuondoka umekasirika na ukiondoka urudi leo wala kesho, sije nikachukua mkeka.
Mwaboza, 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 Mwaboza.
Udugu wangu, yani mpaka nimekuja hapa nina shida. Ile sehemu alinipeleka ndugu yako nimeinunua, lakini ina usumbufu, inaekaeka.
Haya, kimejili nini kwani?
Kwani yule dada kabila gani?
Tuachane na masuala ya kabila, nielekeze nini kimetokea.
Nilitoka kulipia vifaa vya ujenzi, narudi nimewakuta wamekaa wanasimamia mafundi kama wao ndo mabosi, na nikajaribu kuongelesha wakanijia juu, nikamwambia sitaki makelele, kama mnataka tuende serikalini.
Sasa sina nilikuwa nataka kushangaa vurugu zote za nini wakati mliandikishana tu vizuri. Haya, hizo kelele zimetokea wapi?
Yaani hata mwenyewe sielewi. Yule aliyeuzia eneo ana hata shida, ila shida ni yao ndugu zake.
Wewe wala usikusumbue akili. Uzuri ukuuziwa kinyemela na ulifuata sheria zote. Hilo halina shida. Cha msingi wewe nenda kazungumza na mafundi wako. Wakifika pale wakiwa wanawapigia kelele, waone tu kama redio inawaburudisha. Waendelee tu na kazi zao.
Haya shogangu, mimi nimekuelewa. Ila wakiendelea mimi nitaenda kuwashtaki.
Haya, kwa sababu pale ni kwako na una sheria napo. Wakikuletea tena usumbufu, wewe una uwezo wa kwenda kushtaki popote pale.
Sawa, mimi nilikuja tu kukuambia hilo. Mimi naomba nikuache.
Karibu.
Haya shogangu. Bye.
Bye.
Mwaboza, Mwaboza, Mwaboza,
Kipunje vipi? Bado hujapata suluhisho la nini tunafanya kuhusiana na safari? Maana naona tumeganda tu hapa. Kama bado unaendelea kutafakari, tutafute sehemu tukae kama wenzetu walivyokaa, maana miguu itaingia tumboni sasa.
Kwani pressure ni ya nini wadudu? Si nimeshawaambia nikijua nini cha kufanya tutaendelea na safari. Hemu acha mapepe basi.
Inabidi muendelee na safari. Hicho mlichokiona hapo ni moja ya changamoto nilizowaambia, na hawa wapo kwa ajili ya kukinzana na mimi. Nadhani nilielekeza sehemu gani za kuweka dawa. Hiyo dawa aliyofikia huyo, taanza kupita mimi, alafu nyie mtafata. Wenzako wanioni, ila wewe unayeniona na kunisikia, waongoze muendelee na safari.
Tuendelee na safari.
Hi? Simetoka kukuuliza sasa hivi. Sasa jibu kama ulikuwa nalo usingetuambia tu.
Mambo.
Poa, vipi la mama?
Fresh mzima.
Uhakika maelekezo?
Poa.
Sikuelewi, naona unacheka tu, maelekezo ni gani?
Yaani mwenzako napenda tu unavyoongea. Yaani hata nikuchukue tu nikakuweka tu nyumbani pale nafanya shughuli zangu na kuona ndo nacheka.
Ah, kwa umedata na lifestyle yangu au sio?
Yaani tangu umetoka hapa kijijini umeenda huko Arusha, umerudi.
Umerudi na lafuzi ya kichuga kabisa. Yaani lafuzi yako ninavyoipenda. Sitamani hata ukae hapa kijijini. Maana ukienda huko hapa kijijini, lafuzi yako utaibadilisha. Natamani urudi huko kwa Arusha ulipotoka.
Ah? Kwa hata kanrudi Chuga au sio?
Ndio.
Basi poa, nitarudi.
Au sio?
Yeah.
Lisi.
Takupiga chuma.
Yaani paka raha.
Sio kwamba hivyo vitu vibaya ifi yangu, hapana. Lakini mimi sikukuagizia hivyo. Nilikuwa nataka vile vile nilivyokuagizia. Wewe kwa nini umeniletea vitu tofauti sasa?
Wewe ifiwe jamani. Kwa mvumilivu.
Samahani jamani, nakatisha maongezi yenu. Niza, hivi yule mtu wako unamwamini kweli? Maanake toka na gari muda umepita sana.
Usiwe na wasiwasi kakaangu. Huyo mtu hana kokote pa kwenda. Ni wa hapa hapa kijijini. Hawezi kukimbia na usafiri wako.
Ah, maanake nilipatwa na wasiwasi na dunia imebadilika sana sasa hivi. Kwa hiyo uaminifu ni mdogo sana.
Huku na Dar kuna utofauti. Kule mkienda car wash ni mara moja tu unaosha chap na kugeuza. Lakini huku mpaka achote maji, aanze kutia sabuni, alioshe hilo gari. Na desturi ya gari lazima lisubiriwe kukauke, au sio?
Sahihi.
Na yule ni dereva tu mzuri kaka. Kwa hiyo ataendesha gari lako vizuri mpaka atafika hapa. Ajali ni bahati mbaya tu.
Ah, kama umeniaminisha wewe sawa, maana nilikuwa na wasiwasi kweli.
Alafu kaka, kuna kitu mimi kanifanyia hata sijakipenda.
Kitu gani tena hicho?
Kuna vitu nimemwagiza kutoka mjini, lakini alivyoniletea ni tofauti kabisa na nilivyomwagiza.
Mke wangu, kwa nini hujamletea mtoto vitu alivyokuagiza?
Moyo wangu. Huyu wifi yangu tu anadeka. Maana nilimwambia kwamba hivi vitu nilivyokuletea vitakusaidia siku mbili tatu, mimi nimevipenda uweze kutumia, ila nikirudi tena nitakuletea hivyo unavyovihitaji, lakini akataki.
Niza naye kwa kudeka. Sikakwambia akienda akirudi atakuletea. Au basi acha kudeka. Mke wangu, nunulie huku huku kabla tujaondoka. Japo ni siri yenu, sijui ni vitu gani, lakini fanya hivyo ili kumfurahisha. Si unajua?
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo.
Acha mambo.
Nimekubali lakini kishingo upande.
Yaani wewe
Kiode. Kana shanishtakia tena.
MWABOZA, MWABOZA, mwabo, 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 MWABOZA, MWABOZA, mwabo, mwabo, mwabo. Tululila, tululila, uluwaika. Tululila, tululila, uluwaika. Masiya siku mungalo, wena kutuokoa. Masiya siku mungalo, wena kutuokoa. Mesa, mesa kulumbwaya, masita sana. Tululila, tululila, uluwaika.
Amboni wewe.
Shikamoo.
Aba vipi?
Ah, poa tu.
Aya, mbona kama hivyo mmenikasirikia tena, mnakuja tena wangu wangu mnaniangalia macho haeleweki. Nimewafanya nini ndugu zangu?
Kaka, sisi hata tujakukasirikia wewe. Hapa tulipo tuna mighadhabu yetu, yani kuna mijambo ya familia inatuchanganya hatari.
Ah, sasa dada Mboni, hayo ndo matatizo nyewe mnayoyaleta sisi kwa watoto wa kiume. Au sio? Dakika mwisho sisi tukitoka kwenda kutafuta nyinyi mnachukulia poa. Mnataka tukae pale nyumbani, mtuangalie tu, mtuseme, "Oh, hamtaki kazi sijui nini." Mimi najua tu hizo stress za kipunje. Yule kaenda kutafuta. Si unajua hata mwenyewe nipo huku mimi mwenyewe nasangalai na maisha yangu najua. Yeye mwenyewe alipokuwepo. Mimi nikaenda zangu piga piga maisha zangu huko. Si unajua yeye maana nimemtonya nini mwanangu wewe njoo chukua hata kidogo hichi tunaishi. Kwa mimi najua kwa mwanangu alipoenda akirudi tunaishi kibosi. Mimi sija maende kama kina Bajara kina Steno nini.
Ehe, tena hapo kaka kwa hiyo Steno. Mimi nilitoka zangu huko ninapotoka nikakutana naye njiani. Salamu salamu, namuuliza, "Vipi kuhusu Kipunje?" Mama yangu we.
Odi. Shemeji.
Karibu.
Asante za saizi.
Salama za huko ulikotoka?
Mimi nitokako salama tu. Sijui wewe hapa.
Kiukweli mimi naendelea vizuri na nimeamka salama tu. Sema nahisi kama siku yangu leo imeanza na nuksi yani.
Umeamka na nuksi au ndo tayari ushazinguana na kaka?
Hapana shemeji, hata sio hivyo. Sema ni hawa watu wanataka kuipana ndoa yetu. Nimekutana na Niza leo. Kiukweli tumechambana sana. Yaani midomo yetu tumeitumia ipasavyo. Yaani baki kidogo sana tupigane.
Hapana. Unajua unakosea. Shemeji, kumbuka wewe ni mke halali wa kaka. Na taratibu zote zimefuatwa mpaka wewe kuwa hapa ndani. Kwa hiyo mi sioni sababu ya wewe kukwazana na Niza.
Ni kweli. Na nimekaa kimya kwa muda mrefu sana. Lakini hizi zinazozidi kuendelea ni dharau. Na ninaona zinaenda kuzidi sasa. Atakuja nipande kichwani, mwisho wa siku anichukulie mume wangu.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Sikiliza shemeji, mi kaka nitakaa naye na nitaongea naye. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Sawa?
Basi sawa, nimekuelewa.
Poa. Ngoja nikaendelee na mazungumzo yangu.
Aya sawa. Karibu.
Asante.
MWABOZA, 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 MWABOZA.
Hiyo mineno alionitolea mpaka nikajuta kumsimamisha pale njiani. Anasema sijui mmempiga, nimemkuta na lidonda hapa. Nikamuuliza, sasa hicho kipigo ulichokipata na ndugu yangu mimi Kipunje vinaingiliana vipi? Acha nianze kunisema, acha aanze kunisema, kunisimanga. Kaka mimi mbona niuma. Laiti kama kakangu Kipunje angekuwepo, yule asingeniletea session kama zile mimi. Imeniuma sana.
Dada, Kipunje yupo kama hayupo. Yaani uko alipokuwepo, yeye mwenyewe analea kamwacha nani maisha ya kweli. Huyo Steno nani? Mimi nishamaliza kazi ujue. Nishamkinda ponda kiutu uzima yani. Tunatafutana sasa hivi kama mambiulesi yani. Hivi, huyu mtaani nyingi. Si unajua? Na sasa hivi akileta masikompilo na ua yani.
Kwa hiyo kaka Baruza, unataka kumaanisha Kipunje ndo rafiki yako kindakindaki? Tukiachana nao kina Steno mara Bajaza. Kwa hiyo inawezekana utakuwa unajua wapi Kipunje alipo. Na hata hiyo kazi unaenda kuifanya itakuwa unajua. Sasa mimi nilikuwa naomba unielekeze Kipunje alipo ili mimi nikaonane naye.
Kumeanza kuchangamka. Ai.
Sasa mdogo wangu, yani ipo hivi.
Samahani Kabaruza. Hilo swali alilokuuliza hilo, mimi nitamjibu. Yes, anataka kujibiwa, mimi nitamjibu. Nitakujibu. Twende.
MWABOZA, MWABOZA, mwabo, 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 MWABOZA, MWABOZA, mwabo, mwabo, mwabo. Tululila, tululila, uluwaika. Tululila, tululila, uluwaika. Masiya siku mungalo, wena kutuokoa. Masiya siku mungalo, wena kutuokoa. Meso, meso kulumbwaya, masita sana. Tululila, tululila, uluwaika. Tululila, tululila, mkuluwaika. MWABOZA.
Ngoja kwanza mwana boko, iwe zinachaji kweli? Zinachaji kwenye ubongo wako. Haiwezekani, tukio limetokea hapa hapa tu sasa hivi, kama mtu kamelekea huko na wataka kwenda huko huko. Huyu kuna kitu labda anakijua kinaendelea, anashinda kutufahamisha. Ni bora tufahamishe tujiandae na vita, kweli ndio hivi.
Sikia hiyo. Ukiona mwanaume mwenzio anaongoza njia unatakiwa ufuate nyuma. Sio abaki unalalamika lalamika.
Lalamika.
Nikabaluza naye kumwambia tu mara moja anarudi ndo kafunga mlango kama aondoke. Kweli jamani? Ah. Nilivyochoka. Vipi rafiki yangu?
Safi.
Karibu.
Asante. Kiukweli rafiki yangu na bahati sana. Yaani mpaka napata shauku ya kuja huku ni kulingana na taarifa ambazo nimezipata kuhusu wewe. Nimeambiwa shoga yangu sasa hivi unaponya watu na hivi karibuni nakuwa mganga.
Wewe taarifa kakupa nani? Mimi mwenzenu sipendi hizi habari zinavyosambaa hapa mtaani.
Kama unavyojua, vitu vizuri huwa havijifichi. Na hii ni sababu ya uzuri wa kitu ulichokuwa nacho ndani yako. Na ndio maana hizi taarifa zimesambaa kijiji kizima mpaka mimi zimenifikia. Binafsi mimi nilivyozipata hizi habari nilifurahi sana, kwa sababu mimi nilipata matatizo huko nyuma, nilihangaishwa sana nikapelekwa kwa waganga. Lakini kwa sababu wewe rafiki yangu sasa hivi upo, nitakuwa sipati hata shida.
Ngoja kwanza. Huyu aliyekupa hizo taarifa shoga yangu kakudanganya. Mimi mwenzenu naumwa, tena ugonjwa wa kifafa. Muda wote naanguka. Na ndio maana wanavyoona nadondoka labda wakajua mimi nina majini.
Sasa hapo kosa langu liko wapi? Jana natamani ningekuwa mimi. Fanya kama unaona mchokozi.
Haipaswi kuwa hivyo.
Kila anayekuja kwako anakuwa na shida na inatakiwa asaidiwe.
Sasa mbona naongea umedua? Wewe mchokozi?
Sio kwamba wewe ndio uliomvuta kwako, sisi ndio tuliomvuta. Na anatakiwa utambue ni jukumu lako kumsaidia kila binadamu endapo atapokuwa na matatizo. Kwa sasa itakiwa uwajibu vibaya. Subiri muda ukifika, inatakiwa utumikie kazi hizo.
Wewe mchokozi? Kama kuongea hivyo ndo sababu ya kuinua majini yako, basi mimi naondoka.
Hamna rafiki yangu. Vene. Vene. Jamani. Oneni sasa. Sasa rafiki yangu mimi atanifikiriaje jamani? Mimi mnapenda kunitesa. Ah, nimechoka mimi.
Mwaboza, Mwaboza.
Hebu ona vijana wanavyoteseka, wanapita misukosuko ya kutisha, wanakutana na magumu kila sehemu wanazozipita. Mganga alompa majukumu, wanakwata mami wageuka. Haya, haoni huruma, haya, hana hata huruma. Mwaboza, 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 huku vita vimezidi, ndugu wa damu wanagombana, na shetani ameshamiri,